Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa nishati January Makamba amevunja idara ya habari na mawasiliano ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kushindwa kutimiza majukumu yake ikiwemo kulisemea shirika hilo. Waziri Makamba amesema serikali haifurahishwi na malalamiko ya wananchi kuhusu kukatiwa kwa umeme kila mara, upungufu wa taarifa zinazotolewa kwa wateja. Amesema haiwezekani waziri kuwa msemaji. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa nishati January Makamba amevunja idara ya habari na mawasiliano ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kushindwa kutimiza majukumu yake ikiwemo kutolisemea vizuri shirika. Na katika utalii, rais wa jumuiya ya uwindaji wa kimataifa SCI 7 Ludwig ameipongeza nchi ya Tanzania kwa juhudi za utunzaji wa wanyamapori ambapo nusu ya simba waliopo duniani wanapatikana nchini Tanzania. Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Damas Ndumbaro amesema Tanzania kuwa na simba wengi kumetokana na usimamizi mzuri ikiwemo kutenga bajeti ya kutosha na kupambana na majangili. Hayo yamesemwa katika mkutano wa 50 wa mwaka wa uwindaji wa kikatili unaofanyika nchini Marekani, ambapo Tanzania imesema kufikia mwaka 2025 itakuwa imekomesha ujangili kwa asilimia 90. Ni taarifa kutoka katika ripoti ya uwindaji. Rais wa Jumuiya ya Uwindaji wa Kimataifa SCI 7 Lugest ameipongeza nchi ya Tanzania kwa juhudi za utunzaji wa wanyamapori ambapo nusu ya simba waliopo duniani wanapatikana nchini Tanzania. Na katika harakati za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia zoezi la kila mwanafunzi wa shule ya msingi ya sekondari kupata mti na kwenda kupanda mti mmoja kila mwaka. Amesema hayo katika mkutano 8 wa Umoja wa Maafisa Elimu mikoa ya Halmashauri Tanzania Bara, ambapo amesema kila mwaka Tanzania hupoteza hekta 400,000 za misitu kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Ameagiza jambo hilo kupanda mti kila siku iwe endelevu, ambapo amewataka maafisa elimu kufufua klabu za mazingira katika shule zote za msingi na sekondari. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Katika harakati za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, naibu waziri TAMISEMI David Silinde amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia zoezi la kila mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kupanda mti mmoja ya kila mwaka. Na jaji kiongozi Mahakama Kuu Tanzania Mustafa Siyani amewataka watumishi wa mahakama kutenda haki kwa kuondoa urasimu katika michakato ya uendeshaji wa kesi. Jaji Siyani amesema mahakama iliposhindwa kutoa haki husababisha wananchi kujichukulia sheria mkononi, akirejea matukio ya mauaji yanayoongezeka hivi karibuni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Jaji kiongozi wa Mahakama ya Juu Tanzania Mustafa Siyani amewataka watumishi wa mahakama kutenda haki kwa kuondoa urasimu katika mchakato wa uendeshaji wa kesi. Taarifa kutoka Mara, naibu waziri wa mambo ya ndani Sajini Jumanne ameliagiza jeshi la polisi kuwasaka na kuwakamata watu waliotumika kivuli cha dini kuwatapeli wananchi wa kijiji cha Mwanza Bulinga. Kundi hilo linadaiwa kwenda kijijini hapo na kushawishi wananchi watoe shilingi 20,000 kujiunga na kanisa lao kwa ahadi ya kupewa mchele kilo 90, mafuta na sabuni. Baada ya wananchi kutoa fedha hizo na kusubiria hadi watu walipoondoka, kiasi hicho walitokomea pasipo kujulikana. Ni naibu waziri wa mambo ya ndani Sajini Jumanne ameliagiza jeshi la polisi kuwasaka na kuwakamata watu waliotumika kivuli cha dini kuwatapeli wananchi wa kijiji cha Mwanza Bulinga. Na kampuni ya dawa ya Marekani Pfizer na mbia wake wa Ujerumani BioNTech zimetangaza kuanza majaribio ya maabara ya chanjo ambayo imeundwa maalum kudhibiti kirusi cha Omicron. Majaribio yatajumuisha watu zaidi ya 1,400 wenye umri kati ya miaka 18 hadi 55. Watafiti wamewagawa watu wao katika makundi: waliopata chanjo mbili, waliopata chanjo mbili na booster, na wale wasiopata chanjo kabisa. Ni taarifa kutoka kampuni ya dawa ya Marekani ya Pfizer na mbia wake wa Ujerumani BioNTech zimetangaza kuanza majaribio ya maabara ya chanjo ambayo imeundwa maalum kudhibiti kirusi cha 4 cha COVID-19. Naye waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema kati ya waliolazwa hospitali kutokana na maambukizi ya COVID-19 ndani ya kipindi hichi watu 2990 sawa na asilimia 95 hawakuwa wamechanjwa. Wagonjwa 31 walikuwa mahututi ICU Januari 23 mpaka Januari 30 mwaka 2021 walikuwa hawajapata chanjo dhidi ya ugonjwa huu. Aidha, 76 wamefariki dunia, vifo 73 vimehusishwa na wagonjwa wasiopata chanjo. Ameeleza hayo Januari 26 baada ya kupokea shehena ya chanjo 80,000 za Sinopharm kutoka katika serikali ya watu wa China. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kati ya waliolazwa hospitali kutokana na maambukizi ya COVID-19 ndani ya kipindi hicho watu 2900 sawa na asilimia 95 hawakuwa wamechanjwa kabisa. Na taarifa kutoka nchini Korea ya Kusini imerekodi maambukizi zaidi ya 13,000 kwa mara ya kwanza, huku mamlaka zikionya kirusi cha corona aina ya Omicron kinaweza kuchangia asilimia 90 ya maambukizi mapya katika wiki zinazokuja. Visa 13,102 vimerekodiwa siku moja baada ya maambukizi mapya 8,000 kuripotiwa, na serikali imesema itapunguza muda wa kujitenga kwa waliochanjwa na kupata maambukizi ya COVID-19 kutoka siku 10 hadi siku 7 ili rasilimali ziwezwe kuwauguzwa zaidi. Ni taarifa kutoka nchini ya Korea Kusini. COVID-19 imerekodi maambukizi zaidi ya 13,000 kwa mara ya kwanza, huku mamlaka zikionya kirusi cha corona aina ya Omicron kinaweza kuchangia asilimia 90 ya maambukizi mapya katika wiki zinazokuja. Na taarifa kutoka Ethiopia, serikali imelizia kuondolewa hali ya dharura ya miezi 6 iliyowekwa Novemba 21 baada ya vikosi kutoka Tigray kusema vilikuwa vinaelekea mji mkuu Addis Ababa. Mwezi Desemba, mamlaka zilisema jeshi lilikuwa likiondoa vikosi vya Tigray katika mikoa ya Amhara na Afar. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema wamefikia hatua ambayo vitisho vinaweza kudhibitiwa kupitia taratibu za kawaida. Mapigano kati ya vikosi vya serikali na Tigray iliyoanza Novemba mwaka 2020 yalipelekea mamilioni ya watu kukimbia makazi yao. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Serikali imelizia kuondolewa hali ya dharura ya miezi 6 iliyowekwa Novemba 21 baada ya vikosi kutoka Tigray kusema vilikuwa vinaelekea mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa. Na taarifa kutoka nchini Mexico, maandamano hayo yanakuja baada ya waandishi wa habari watatu kuuawa tangu kuanza mwaka 2022. Mexico imetajwa kuwa miongoni mwa mataifa hatari zaidi duniani kwa wanahabari. Maandamano yamechochewa na mauaji ya wanahabari maarufu Lourdes Mondas akiwa na miaka 3 tangu alipozungumza suala la mauaji ya Rais Andres Manuel Lopez, ambapo alisema anahofia maisha yake. Kwa mujibu wa shirika la Eco 19, waandishi wapatao 145 nchini humo wameuawa kati ya mwaka 2000 hadi 2021. Wakosoaji wanaosema Rais Lopez Obrador ameshindwa kutekeleza ahadi za kudhibiti matukio. Ni taarifa kutoka nchini Mexico. Maandamano yanakuja baada ya waandishi wa habari watatu kuuawa tangu kuanzia mwaka 2022. Mexico imetajwa kuwa miongoni mwa mataifa hatari zaidi duniani kwa wanahabari. Na katika michezo na burudani, katika wimbi la kuendelea katika ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania NBC Premier League, timu ya Simba Sports Club imeendelea kudolola baada ya kupigwa goli 1-0 huko Kagera na Wanankurukumbi wakatamiwa kutoka huko Kagera. Simba imepoteza goli hilo katika kipindi cha pili, ambapo goli hilo liliweza kufungwa na mchezaji anayetokea katika taifa la Uganda, huyo ni Kiiza. Aliweza kutupia goli hilo lililomshinda Aishi Salumu Manula na moja kwa moja kwenda kudumbukia nyavuni na kuwaacha Simba Sports Club wakiwa wameduiwa bila kujua chochote. Simba sasa inazidiwa pointi 10 na Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye ni kinara wa ligi soka nchini Tanzania NBC Premier League. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe